Jambo, karibu katika darasa letu la leo. Darasa letu la leo linahusu kuwa, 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 to be, to be. I want to shed more light on this verb in the present tense, past tense, and the future tense, and also its negation. Okay. So, in the present tense, these verbs actually behaves strangely because it just represented by ni, ni in the present tense. Okay. Also in its negation, it's actually behaves strangely because it's just represented by si, si, okay, si. Mimi nilikuwa, I was, that is the past tense. Mimi nilikuwa, okay. Wewe ulikuwa, yeye alikuwa, sisi tulikuwa, nyinyi mlikuwa, wao walikuwa. That is in the past tense. Okay. You can say mimi nilikuwa mwalimu, mimi nilikuwa daktari, mimi nilikuwa tajiri, mimi nilikuwa mwenyeji. Okay. Now in the present tense, mimi ni, wewe ni, yeye ni, sisi ni, nyinyi ni, wao ni. So you can say mimi ni daktari, I am a doctor. Wewe ni nesi, you are a nurse. Yeye ni mwanafunzi, sisi ni wanafunzi, nyinyi ni wanafunzi. Anything you can use, okay? Now in the future tense, mimi nitakuwa, mimi nitakuwa. You can say mimi nitakuwa daktari, mimi nitakuwa mwerevu, mimi nitakuwa mvivu. Wewe utakuwa, yeye atakuwa, sisi tutakuwa, nyinyi mtakuwa, wao watakuwa. You see, so when you say wao watakuwa or sisi tutakuwa, nyinyi mtakuwa, you add something there that you will be what, yani you will be what, what will you be? You see, mimi nitakuwa daktari, I'll be a doctor. Mimi nitakuwa mhandisi, I'll be an engineer. Wewe utakuwa nahodha, you'll be the captain. Wewe utakuwa rubani, you'll be the pilot. Wewe utakuwa mtulivu, you'll be calm. Calm. Wewe, sisi tutakuwa werevu, we will be clever, okay? Clever, we will be clever. Good. We want to now see the negation of this verb to be, kuwa. Mimi nilikuwa daktari. Mimi sikuwa daktari. Wewe ulikuwa daktari. Wewe hukuwa daktari. Yeye alikuwa daktari. Yeye hakuwa daktari. Sisi tulikuwa madaktari. Sisi hatukuwa madaktari. Nyinyi mlikuwa madaktari. Nyinyi hamkuwa madaktari. Wao walikuwa madaktari. Wao hawakuwa madaktari. So that is in the past tense. So in the present tense we see mimi ni daktari. So in the present tense, just understand that si is used in every pronoun. Okay. Mimi ni daktari. Mimi si daktari. Wewe ni daktari. Wewe si daktari. Yeye ni daktari. Yeye si daktari. Sisi ni madaktari. Sisi si madaktari. Nyinyi ni madaktari. Nyinyi si madaktari. Wao ni madaktari. Wao si madaktari. Okay, that is in the present tense. In the future tense, how to negate? Mimi nitakuwa daktari. Mimi sitakuwa daktari. Wewe utakuwa daktari. Wewe hutakuwa daktari. Yeye atakuwa daktari. Yeye hatakuwa daktari. Sisi tutakuwa madaktari. Sisi hatutakuwa madaktari. Nyinyi mtakuwa madaktari. Nyinyi hamtakuwa madaktari. Wao watakuwa madaktari. Wao hawatakuwa madaktari. You see?
Kindly subscribe to my YouTube channel for more Swahili lessons.